Yo yo yo, bana mambo vipi bana, mambo vipi? It's Allen. Aha, naendelea kukupa updates ambazo zinaendelea, zinadropishwa, mambo yanakuwa vipi mjini pa moto, mjini pa moto na panaenda panazidi kufukuta fukuto zito na mambo kama hivyo. Yeah, habari nyingine ambayo inaendelea kutrend sasa hivi ni kutokana na issue nzima ya bwana kaka Steve Nyerere kupatiwa usemaji mkuu wa ishu nzima ya wasanii bana, shirikisho la sanaa, yani wanamuziki wamempa kipaumbele huyu jamaa kwamba kuwa yeye ni wa kwanza katika kuzungumza mambo yote katika wanamuziki. So Steve bana, watu wengi wamekuja wamempinga, wengine wamemsapoti, na tukianzia na wa kwanza kabisa alikuwa ni Nay wa Mitego kusema hadhani kama nafasi aliyopatiwa Steve Nyerere kwamba ni sahihi, kwa sababu yeye anaona kwamba kama ni mchezo mchongo fulani hivi ambao unaenda na hajaelewa, na anasema kabisa Farid Kubanda ni kama hakufanya maamuzi mazuri kama katibu wa wanamuziki Tanzania, hakufanya sahihi kumpatia nafasi huyu mshikaji. Lakini si yeye tu, hata Feti, DJ Feti, mtangazaji maarufu Feti Fetilicious amekuja na kusema ya kwake, naye amesema kwamba anadhani kwamba jawabu la kumpata Steve Nyerere halikuwa sahihi, kwa sababu tumejua kabisa Steve si mara ya kwanza wala mara ya pili yupo katika politics, na kama yupo katika politics yeye anatafuta namna yoyote, na nukuu, namna yoyote ya kufika katika sehemu ambayo anataka. So tumemuona mara kibao akiwa anajaribu kuingia katika shirikisho la sanaa ya uigizaji na kutaka urahisi, lakini alifeli, na baada ya hapo kuangukia katika shirikisho la sanaa ya muziki na ndio wakampatia nafasi. So watu wamekuwa wakijiuliza kwamba inakuwaje, ni vipi, je, ni sahihi? Wengine wengi wamepiga kelele, akiwepo Q Chief pia yeye amesema ya kwake kwamba anamuona kama Steve Nyerere si sahihi kwa sababu pia yuko slow na vipi, hasemei katika swala la michango, ndivyo anavyosema, lakini hii pia ni moja ya issue ambayo yeye hawezi kumsapoti kwa sababu jamaa yuko slow. Wakazi pia naye amekuwa ni mmojawapo ambao watu wamefunguka. Wakazi amesema mengi, amesema mengi. Wakazi amesema kwamba anadhani tatizo linatatuliwa na yule mtu ambaye anajua tatizo ni nini kuliko bana, akatumia hili neno vipikipiki posta, yani kwamba mshikaji ambaye atakuwa anakuja wanamjaza maneno alafu ndo anaenda kusema kwao. At the same time pia ndivyo alivyosema Q Chief, anasema kwamba pia watu wanajua kwamba Steve anataka nini kwa Mama Samia, yani rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So yawezekana akawa anatafuta namna ya kufika kwa mama direct kupitia haya maswala. So watu wamezungumza mengi, wamezungumza mengi, wamezungumza mengi. Kitu kikubwa ambacho nakuja nacho ni hiki cha kwamba mshikaji ambaye anaitwa Kusa, lakini pia na mpenzi wake Mama Kuki, wote wamekuja wao wakisema kwamba wanamsapoti. Kusa ameongea katika ukurasa wake na kuwekea maneno hapo kwamba yeye hajawahi kuwa katika upande wowote, hajawahi kufikiria kwamba anaweza kusapoti upande wowote, lakini yeye anachokitazama anaona kabisa kwamba Steve anafaa kuwa mtu ambaye ata represent maneno yake manini na vipi mambo yake yote, yani kuwa anafaa kuwa kiongozi katika sanaa ya muziki, yeye kufikisha maneno yake au ushauri na vipi ili kufikisha sanaa ya muziki mbali zaidi. Wewe una comment gani? Maana najua na nyinyi mtaani mna macomment mengi. So it's Allen George, mwanao ambaye nakupa information za kila siku. Unachotakiwa ukifanya ni comment. Mimi nataka nielewe kwamba je, wewe unalionaje hili na wewe unasemaje? Je, unaona hao wote walio comment wako right au wako wrong? Na kama wako wrong ni sehemu gani? This is Lokoma TV, big brand, you know it. Aha, I don't have to say it. So tunakuletea update, your update, your update. You stay there, I'll be with you. Don't forget to like, share, lakini pia kwa sababu wana wengi wana macomment lakini pia hawajapatiwa hiyo nafasi ambayo umeipata wewe. Share, subscribe, bonyeza alama ya kengele. Mimi narejea, subiri hapo hapo.